Washirika wa kanisa la Witima ACK kaunti ya Nyeri wameitaka idara ya usalama kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua kali waliohusika kuzua vurugu kanisani jana Jumapili. Walioshuhudia kisa hicho na ambacho kiliwaacha akina mama na watoto na mashaka sihaba, wanasema ni aibu kwa watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa usalama kurusha vitoza machozi kanisani wakati wa ibada. Baadhi ya wanasiasa sasa wameanza kurushiana lawama za kupanga tukio hilo, huku mbunge wa Mathira Eric Wamumbi akijitenga na matamshi ya upinzani kuwa alihusika. Hata hivyo, uchunguzi wa kisa hicho umeanzishwa kubaini waliohusika kabla ya hatua kamili kuchukuliwa.
They were able to destroy part of our church with the bullets, and they broke the windows with tear gas canisters. Fortunately, now nobody was injured, although they suffered the effects of the tear gas. I want to thank God that nobody was caught by the bullets that hit either the church. I can show you around and you see the damage from the live bullets, but we thank God that nobody was hit by the bullets.
Hapo huko ndani wakina mama wote, wajua watu walianza kuiba na hiyo nini, hiyo harufu ya nini, wengine walikuwa wamelala chini, watoto wamelala chini. Hata nikaona nini pastor amechukua watoto ameanza kuwaosha na maji, halafu kuwapaguza kwa macho na akawatoa anawapeleka kwa wale kwa madhabahu, aliwalalisha hapo wote. So ilikuwa mbaya kabisa.
Na.